Sasa DVS, naomba tufuatilie hao mawakala, hao wanao, hata wale kuna watu wanauza vifaranga na chakula, si ndio? Wakijiita mawakala, tuwafuatilie wote kuanzia kesho. Asiyesajiliwa, unajua utaratibu, tunajua utaratibu. Ambaye hajasajiliwa wakamatwe, waeleze kwa nini wanafanya biashara bila kusajiliwa. Hawajasajiliwa na sisi, hawajasajiliwa na halmashauri, hawajasajiliwa na mtu na taasisi yoyote inayoruhusu kufanya biashara, lakini wanafanya biashara. Sasa tusilaumiane ninyi wenye viwanda, kwa sababu ninyi wenyewe mmewakataa. Tufuatilie vifaranga, wanaouza vifaranga na wanaouza chakula. Kama ni wakala kweli tumemsajili? Kama hatujamsajili achukuliwe hatua za kisheria, hatua zinazohusiana na taratibu zetu. Amezivunja kanuni zetu, wachukuliwe hatua. Ndivyo tutakavyoweza kumaliza jambo hili. Wale wa Tazara wanauza vifaranga, si ndio? DVS na wengine wote mnaohusika, nendeni. Tazara sio mnada wa vifaranga, haujasajiliwa popote. Au uko kwenye kumbukumbu za minada ya vifaranga? Sio mnada wa vifaranga ule, hauruhusiwi kuwepo. Unafanywa na watu wanaofanya utapeli tu. Wale watu wanaohusika na hiyo kazi pale, husisheni kamati za ulinzi na usalama za wilaya hizi mbili, muwakamate kwa sababu wako pale, eneo linajulikana, wanauza kila siku. Hawa wafugaji ndio wanaenda huko, wanaambiwa na hawa jamaa wa viwanda, nenda kanunue Tazara. Husisheni kamati hizo za ulinzi na usalama za wilaya ya Temeke na wilaya ya Ilala. Hao watu, huo mnada usiwepo hapo. Huo mnada ni haramu, haupo. Si wenye vifaranga wako hapa, wamesema hawana wakala hapo, au mnaye? Na yeyote atakayekutwa anafanya uwakala wa kuuza vifaranga, mkamateni, mchukulieni hatua za kisheria, apelekwe mahakamani. Upande wa vifaranga na chakula cha kuku, naomba tuwe waungwana. Mteja mwache achague. Kama amechagua kununua vifaranga kwako, akachagua kununua chakula cha vifaranga wake kwingine, ana sababu. Au wafugaji wana sababu. Kwa nini tunampa masharti? Ndio hiyo niliyokuwa nazungumza, tunavunja utaratibu wa kisoko. Tunavunja kanuni na taratibu na sheria za nchi. So unamwambia nunua hiki na hiki nitakuuzia, usiponunua basi na hiki sikuuzii. Huo utaratibu haukubaliki, haukubaliki. Sasa hapa mmekataa, lakini indirectly mmekubali.
Hatufanyi hivyo, lakini baadaye unasema unajua tunafanya hivyo kwa sababu unajua sisi ilikuwa hivi na hivi. Hapana, tushindaneni. Kama unauza vifaranga na chakula cha kuku, na chenyewe uza kwa bei unayoweza kushindana na mwingine. Kama unauza chakula na vifaranga, mtu anataka kununua chakula, vifaranga vyako anaona unauza kwa bei ya juu au hawezi kumudu, basi mwacha anunue chakula tu, vifaranga umuuzie mwingine. Lakini kwa nini umlazimisha anunue vyote? Na tena mnaweka masharti mengine magumu sana, kwamba sasa wewe nakukubalia ununue vifaranga, lakini subiri oda baada ya miezi miwili, kwa sababu umekataa kununua chakula. Anapokubali kununua chakula, njoo uchukue wiki ijayo. Hiyo sio biashara.